Somo letu la siku ya leo, namna ya kujulikana mahali popote. Ninaamini kabisa kila mtu ana hamu ya kujulikana. Wewe hapo unaonisikiliza una hamu ya kujulikana. Inawezekana labda ndio maana unatafuta kila siku marafiki wapya Facebook, unatuma friend request kwa watu mbalimbali maarufu ili tu uweze kujulikana. Lakini pia inawezekana umejiunga kwenye magrupu fulani fulani ya WhatsApp huko ili uweze kujulikana, aidha kwenye mtaa wako au kwa Tanzania nzima. Leo nitakushirikisha kitu fulani ambacho ni kidogo lakini kitakusaidia ya namna ya kujulikana mahali popote. Tutasoma kwenye Yohana ile sura ya 7 mstari wa 4. Ukienda kusoma pale Yohana sura ya 7 mstari wa 4, neno la Mungu nasema, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye mwenyewe ataka kujulikana. Nitarudia. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye mwenyewe ataka kujulikana. Hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye mwenyewe ataka kujulikana. Inawezekana hapo ulipo una vipaji vingi ambavyo umewekewa ndani yako. Aidha inawezekana ni kipaji cha uandishi. Katika eneo la uandishi uko vizuri sana. Lakini cha ajabu zaidi, wewe unajiandikia tu ukiwa mwenyewe chumbani, unajiandikia kwenye madaftari yako, unatunza. Inawezekana sasa hivi umeshaandika story nyingi sana, hadithi nyingi sana, lakini umezitunza huko ndani, umezitunza huko ndani. Inawezekana pia umepewa kipawa kwa ajili ya ushauri, na kila mara unaona kuna maeneo fulani ambapo watu wanakosea, kuna viongozi labda wapo kanisani kwako, viongozi wa kwenye taasisi unayoifanyia kazi wanakosea, lakini umenyamaza tu kimya, unahisi ya kwamba siku moja watakuona, kwamba siku moja watakuona, watakuchagua uje wa ushauri, au uwe mshauri wa kanisa, au uwe mshauri wa vijana. Lakini pia inawezekana Mungu amekupatia kipawa cha uimbaji, amekupatia huduma ya uimbaji. Na hata sasa hivi umejitungia nyimbo unazo ndani, umejitungia nyimbo umeweka kwenye computer yako, kwenye simu yako, na hata wewe unaogopa watu wengine kukusikia ukiwa unaimba. Kwa hiyo unajiimbia wewe mwenyewe moyoni au unajiimbia ukiwa mafichoni. Ukiendelea kusoma hiyo Yohana sura ya 7 mstari wa 4 inasema, kama unafanya mambo hayo basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Mwanzoni alianza kusema ikiwa mtu, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri na ataka kujulikana. Afu mbeleni anasema ya kwamba ikiwa wafanye mambo hayo basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Kwa hiyo ninakupatia ya kwamba siri ya leo ya kutaka kujulikana mahali popote ni kujidhihirisha kwa ulimwengu. Siri kubwa siku ya leo ya kukufanya wewe ujulikane kwa ulimwengu ni kujidhihirisha. Kujidhihirisha nini? Ni kujiweka wazi. Kujiweka wazi nini? Ni kuonyesha kile kitu ambacho unacho kinafanyaje kazi. Tuchukulie mfano, nimekutolea mfano wa kwamba una kipawa cha uandishi, lakini mara nyingi unaandikia chumbani kwako, mara nyingi umeandika story nyingi sasa hivi. Inawezekana kuna daftari ambao unalo au notebook ambao umejaza story mbalimbali ambazo umeandika, lakini hadi leo umeitunza huko. Sasa anaposema kwamba ujidhihirishe kwa ulimwengu, ya kwamba hivyo vitu unaovifanya, huo uandishi wako unaofanya, kuanzia siku ya leo, hebu kaweke dhahiri kwa ulimwengu. Unauwekaje udhahiri? Wewe hapa ulipo unanisikiliza Facebook, lakini pia una magrupu mbalimbali ya WhatsApp, lakini pia kwenye jamii yako hapo kuna watu mbalimbali kwenye vikundi unavyo. Sasa kujidhihirisha ni kuweka ile skills yako iweze kujulikana na watu, yaani ule ujuzi wako ambao ulionao uweke dhahiri, watu waweze kujua kwamba mtu fulani anafahamu kitu fulani, kwamba Tungaraza anafahamu uandishi, kwamba Tungaraza yeye ni mwimbaji katika eneo fulani, ya kwamba Tungaraza labda yeye ni mshauri wa masuala ya mambo ya vijana. Kwa hiyo unapokuwa umejiweka dhahiri kwa ulimwengu, itakusababisha wewe uweze kujulikana. Nikwambie tu ya kwamba hakuna mtu ambaye ana alama kichwani. Hata mimi mwenyewe sina alama kichwani hapa ya kusema kwamba Tungaraza labda ni mwandishi wa vitabu. Sina alama hapa ya kusema kwamba mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo ninapokuwa nafanya vitu dhahiri, naviweka vitu open to the society, inaonyesha ya kwamba aha, kumbe Tungaraza ana maarifa eneo fulani la kusaidia jamii. Kwa hiyo ndio kinachosababisha mtu anaweza kutafuta. Kwa hiyo sasa, ikiwa una kipawa chako cha uandishi, usimalizie tu kuandika na kutunza madaftari yako, bali hebu anza kuandika na hapa Facebook ili watu waweze kujua kwamba aha, kumbe kaka fulani, kumbe dada fulani ana maarifa fulani ambayo anaweza akatusaidia. Kwa hiyo kumbe tukipata shida kwenye eneo la ukulima, kumbe tukipata shida kwenye eneo la ushonaji, kumbe tukipata shida kwenye eneo la mahusiano, kumbe huyu dada ndo atakayetufaa kwa ajili ya kupata ushauri kwake, kwa ajili ya kupata vitabu vyake. Na kwa jinsi hiyo utajulikana popote pale unapopahitaji. Kwa hiyo siri kubwa leo ya kufahamika mahali popote, ya kujulikana mahali popote ni kujiweka wazi. Chukulia mfano, wewe kama umepitia O-level, umesoma O-level, kuna wakina Isaac Newton kule umewasoma. Sasa fikiria leo kama Isaac Newton angeweza kukaa na yale maarifa yake asiyaweke dhahiri kwa ulimwengu. Ndio tunakumbuka Isaac Newton akavumbua formula nyingi ambazo zinasaidia sana kwenye ulimwengu wa watu wa physics, inasaidia sana. Ametoa kwenye law zile, first law, second law, third law, lakini pia amesaidia watu tumejua mambo ya gravitational force. Lakini sasa fikiria sana kama na yeye naye angefahamu vile vitu kwenye kichwa chake, angeviweka tu kwa kichwa chake au kwenye maandishi, afu atunze tu ndani kwake, si tusingefahamu na dunia ingeendelea kupata shida kwa sababu ya yeye mwenyewe alifahamu, lakini akakaa navyo. Au tuachane na mambo ya hayo ya kisayansi, tuje tu kwenye mambo ya kawaida. Tuchukulie mfano Ambwene Mwasongwe, au tuchukulie wakina Rose Muhando au Bahati Bukuku au mwimbaji yoyote yule ambaye unamfahamu. Sasa fikiria wewe hapo unapokuwa unapitia kwenye hali ngumu, huwa kuna mambo mengi sana ambayo unajifunza kutoka kwao. Tuchukulie mfano Ambwene aliimba nyimbo ya majaribu au Yesu au Mungu nitangulie mbele yangu nao vita. Inawezekana uko unapitia kwenye masuala ya vita, lakini uposikia wimbo wa Ambwene ukakusaidia sana, ukakutia moyo, ukakutia nguvu ya kuendelea kumtafuta Mungu, ukakutia hamasa ya kuendelea kufanya vitu vingine. Lakini pia kama wewe ni mfanyabiashara, umesikiliza mafundisho mbalimbali ya kina Eric Shigongo, umesikiliza mafundisho mbalimbali ya kina Brian Tracy, wakina Bill Gates, imekusaidia sana, umeweza kujitambua. Sasa ikiwa wale watu nao wangekaa kimya kama wanavyofanya, ingekuwa wale watu na maarifa, mfano Bill Gates naye angeamua kwamba maarifa ya kutengeneza kompyuta na akae nayo tu ndani, au kutengeneza Microsoft naye akae naye ndani, sidhani kama leo ungekuwa unapata urahisi wa kutumia kompyuta kiasi hicho. Sidhani kama leo ungekuwa unafurahia kuandika vizuri kwenye A4 pale mwandiko unatoka vizuri, ingawa mwandiko wako ni mbaya. Kwa dunia ingekuwa inataabika kwa sababu Bill Gates amekaa na maarifa. Au Michael Dell mtengenezaji wa kompyuta na angekaa hivyo, tungekuwa tunasumbuka huku tunakosa vifaa vya kurahisisha kazi kwa sababu yeye amekaa na maarifa. Au Thomas Edison aliyevumbua umeme huu ambao tunautumia kila siku, na lengo lake kubwa lilikuwa ni kuongeza masaa ya ufanyaji kazi, to extend the working hours. Kwa hiyo tungeendelea kupata shida majira ya giza kwa sababu Thomas Edison amekaa na maarifa hayo. Kuna mifano mingi sana ambayo ningeweza kukupatia kwa watu ambao waliacha ukimya, walivunja ukimya, wakaweka dhahiri maarifa yao na wakajulikana mahali popote. Mimi leo nimewajua na ninakwambia wewe, na wewe pia unawafahamu na utawaambia wengine. Ni kwa nini siri kubwa iliyowafanya wakafahamika mahali popote pale hadi huku Tanzania ni kwa sababu aliweka dhahiri. Tumesoma kwenye Yohana 7:4 ya kwamba kwa maana hakuna mtu afanyie neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Mwishoni anamalizia, ikiwa wafanya mambo hayo, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Mimi sijui unafanya kitu gani, mimi sijui unafanya biashara gani, lakini wewe mwenyewe unafahamu, lakini pia unafahamu uwezo ambao Mungu kauweka ndani yako. Kwa hiyo siri kubwa ambayo nakupatia siku ya leo, uwe na weekend nzuri, uwe na mwezi wa 7 mzuri, uwe na mwaka 2017 mzuri, na maisha yako kuanzia sasa hivi ni kukiweka kile kitu ulicho nacho kuwa dhahiri. Ni kukiweka kile kitu ulicho nacho kuwa dhahiri. Nikwambie tu ya kwamba nimekwambia mwanzoni ya kwamba nimefundisha masomo kadhaa katika redio ya ICFM iliyoko Njombe. Lakini kilichonisaidia ni kukiweka dhahiri kile kitu ninachokifanya. Nilipokuwa naendelea kufundisha masomo hapa Facebook na katika mitandao mingine, lakini pia na blog ambayo inaitwa Lackson Tungaraza, fb.com/ltungaraza. Nilipokuwa nafundisha kule nikawa pia na bidii, ilinisababisha pia nikapata nafasi ya kufundisha huko kwenye redio. Inawezekana una maarifa sana ya upambaji, lakini unavyozidi kujificha watu hawatakuona tu uso wako wakajua kwamba wewe una maarifa ya upambaji. Kwa hiyo endelea kuweka hapa Facebook juu ya mbinu ambazo unazo kwa ajili ya upambaji, na siku moja utatafutwa. Na wala hutaingia gharama ya kusumbuka kutafuta vipindi redioni kwa ajili ya kutangaza hiyo biashara yako. Utakapokuwa unafanya hapa, wale wenyewe watakutafuta. Wale wenyewe watakutafuta. Kwa nini? Kwa sababu umetumia siri ya kujulikana mahali popote. Umetumia siri ya kujulikana mahali popote ambayo ni kutoka mafichoni, ni kuvunja ukimya. Unakumbuka kipindi kile cha msimu wa kuvunja ukimya ambapo watu walikuwa wanatangaziwa maredioni vunja ukimya. Kuna wale watu ambao walikuwa wanatafuta wenzi wa maisha wakawa wanaambiwa vunja ukimya. Kuna wale watu ambao walikuwa wanakosana kwenye ndoa zao wanaambiwa wavunje ukimya. Na kwa jinsi hiyo ile operation ile iliweza kusaidia watu wengi kuvunja ukimya. Na mimi leo nakwambia vunja ukimya, move from your comfort zone, ondoka kwenye eneo lako ambalo umekaa, ambalo unajiona ni salama kumbi, lakini kumbe sio salama. Kwa ninakushukuru sana siku ya leo. Tumejifunza siri kubwa sana ya namna ya kujulikana mahali popote. Namna ya kujulikana mahali popote, ambayo ni kukiweka kile kitu ulicho nacho dhahiri. Na siku moja kuna mwandishi anasema ya kwamba anashangaa sana kwenye dunia hii sasa hivi, kwa sababu watu wenye hekima wametulia, yani wanajificha na hekima zao, lakini watu wapumbavu ambao hawana akili nzuri za kusaidia ulimwengu ndio wana ujasiri sana. Sasa mimi sitaki uwepo kwenye kundi la watu ambao wana maarifa mazuri afu wamekaa nayo, alafu watu wenye maarifa mabaya ovyo ovyo ndio wanayaweka dhahiri. Wewe ambao una maarifa mazuri ya kuwafanya vijana wakabadilika wa Kitanzania, wakamjua Mungu, wakafahamu mambo ya kiuchumi, umejificha nayo. Alafu kuna watu ambao wana akili za kipuuzi puuzi, wanaweka vitu vya baya mtandaoni, mambo ya ngono kila muda, ndio wana ujasiri. Kwa ondoka ufanye mabadiliko. Huu ni mwaka wa mambo makubwa makubwa, wapindua ulimwengu. Ubarikiwe sana na uwe na siku njema. Ninaitwa Lackson Tungaraza na unaweza ukanipata kwa mawasiliano ya namba 0764793105. 0764793105. Unaweza ukanialika kwenye station yako, ya redio ama shuleni huko nikaongea na wanafunzi wako. Ubarikiwe sana na uwe na siku njema. Naomba uendelee kutoa komenti yako hapo ya namna ulivyoelewa somo, na kama una swali unaweza ukaniuliza, lakini pia usisahau kushare na marafiki zako somo hili.